Abaturage batandukanye bo muri quartier ya Himbi bahuriye ahantu hitwa kuri guverinoma kugira ngo bagaragaze akababaro kabo ndetse n'ibyiyumviro byabo bafite kuva M23 yafata umujyi wa Goma. Mu bo twaganiriye bose bavuga ko bifuza ko amahoro agaruka mu mujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice. Bamwe babaye impunzi mu bice bitandukanye, bagiye bava mu bice bya Masisi n'ahandi, bifuza ko bafashwa bakaba basubira mu buzima busanzwe, bakaba basubira muri quartier bari basanzwe batuyemo. Iyo uganiriye nabo bakubwira ko nibura mu minsi 5 ishize kuva umujyi wa Goma wafatwa na M23 nibura ari bwo babashije gusinzira. Basobanura ko mbere bahuraga n'abasirikare ba FARDC ndetse n'Abawazalendo bakabaka ibyo bafite, yaba telefone, yaba amafaranga, mu masaha nijoro bakubona bakakwambura icyo waba ufite cyose. Abamotari bavuga ko byari bibagoye, ariko uyu munsi bavuga ko nibura batekanye. Zimwe mu mpungenge zindi bagaragaza ni uko ari na zo basaba M23, ni ukuvuga ngo bifuza ko abarwanyi ba M23 bagera no mu yandi makaritsiye atandukanye hano muri Goma kugira ngo babashe kuba bakuramo abantu ba Wazalendo na FARDC bashobora kuba bihishemo, bituma nk'abamotari batabasha kugera mu makaritsiye atandukanye hano muri Goma kugira ngo bakore ubuzima, bakore akazi kabo nk'ibisanzwe. Kugeza uyu munsi ugeze mu mujyi wa Goma ubona ko ibintu byahindutse, abaturage baragenda, amaduka yatangiye gufungura, abamotari barakora, ibintu byose biragenda nk'ibisanzwe, nta mpinduka nini zihari. Ku muntu utabizi ashobora kuba yatekereza ko hano hatigeze haba imirwano yatumye M23 ifata umujyi wa Goma. Ni ibintu bigaragaza ko ibintu byahindutse muri Goma, abaturage nabo barabihamya bakavuga ko ubuzima uyu munsi butandukanye n'indi minsi yose bamaze. Hari nk'uwatubwiye ko amaze hano imyaka 2, 3, ariko ko nibura mu minsi 5 ari bwo yabashije kuba yaryama akumva aratekanye.
Donc kwa majina ni Munguiko Kweti, na kufika yangu hapa nimesikia kukuwa na furaha kwa sababu nilikuwa tuko wakimbizi tunafanya inane na 3 mois tunatokea Masisi, na kutoka Masisi tulitoka kule tumefikia Mukambi, watoto wa mingi wamekufia kule. Me tunafurahi sasa kuona M23 inakamata ili hizi maeneo zote, ndio tunawaomba sasa na sie watusaidie, watulibere, waturudishe kwetu. Gitu wanasema kwa hii pancarte yenyewe wanaandika kama watatusaidia na mavéhicules za kuturudisha. Kama tutafika kule juu mabombe zilibomolaka manyumba zetu, kama tutajenga vivera kule metu kwenu tumefika na sie mweneo yetu. Ndio furaha yenyewe niko na yo kwa muda kama na huu.
Njyewe nishimiye ko M23 yageze kwanza muri Goma. Ikindi nzishimira ni uko nzabona ngeze iwacu, kuko ni muri Masisi, i Rubaya, ahantu bita Ikibabi. Naho nimpagera ngasanga ari amahoro, M23 bimfashijemo na byo nzishima.
Mimi nafurahi sana gizi ba M23 wameshafika Goma. Mimi ntoka Kichanga, nishafanya huku inane na inane demi na kwa mkambi ya Rusayo. Sasa tuna mabombe zilikuwa nashuka mkambi ya Rusayo, tukeshuka tuko kuibatima kubarabara. Ndio tunabaomba ngizi mutusaidie, muturudishe kwetu juu na njala inatafuta tuua. Vraiment mutusaidie. Mimi nafurahi sana kuona ngizi ba M23 wamefika Goma. Vraiment mimi nasikia mimi nafurahi kwanza sana. Mimi njala kwanza tu, njala natafuta tuua. Tuko mbatima na batoto inje inje, ni kulala tu inje, tunaikala tu inje. Vraiment mutusaidie sana, yangu yote ile. Jinangu Sauda.
Amazina ganjye banyita Kito, ndi umuntu utuye i Masisi hariya mu Rubaya. Umunsi njyewe numvaga ko M23 yafashe hari hariyo kavuyo, ariko ikimara kugera mu Goma mbo twasanze turi kumva amasasu gahoraga ari kura nijoro, ariko yagezemo tumva habaye akashanjema gakenya, turi kurara neza, nda bantu bo kudutesha umutwe bahari. Abajura babaga benshi mu mazu, bajaga kwinjira mu mazu bakiba bakica abantu ovyo ovyo, ariko bamaze kabiri hano nda kibazo ndi kumva gihari.
Naitwa Mwisha Hussein, natokea Biambwe. Tulikimbia vita mu 2023. Niko Kimashi kukusamusamu mkashaka Shabindu. Njala njo inatua kwanza mukambi sana, tuko azika kila siku wakimbizi wa njala. Ya pili saa M23 libana masasi ilikuwa nalia sana, Banyatura wazalendo kukukamata hivi kukua hivyo mwambie kitu. Me saa M23 imeingia, tumeona tumepata amani kidogo, hatusikie tena masasi. Me kuturudisha ifo mturudishe, tushapata kwanza cha kutia mutumbu na manyumba zishabomolewa, hatuna nafasi ya kurudiria. Ifo tupate kwanza na chakula na nyumba, nafasi kwenda nafikia ewa ni kwako hapo. Inasema asante, njoo yangu ya mwisho.
Jina langu Neema Ndole, niko mkimbizi kutoka Masisi, naishi Mukaa Lushagala. Je, tangia M23 nafika pa Goma tunapata amani kadogo, masasi hailia, wizi unapunguka, lakini yenye tunaomba turudie kwetu. Kwanza mie nyumba yangu bombi lianguka ndani lishabomoka, na tunaishi mukaa, hatuna chakula, hatuna mai, hatuna dawa, tunakosa hata turudie kunyumba, tutarudilia wapi? Tutakula nini? Njo yote ile. M23 haina shida yoyote, haina shida yoyote. Habatuchokoze, habaibe, habauwe mutu, habana shida na mutu, banatuua na matelefone na nakukuta munyumba na kuingilia mukivera na kuua. Hapa tulishakuwa na kaamani depuis samedi passé, tunaishi bien.
Mie nilikuwa hapa, nilitoka Bukavu nikahamia hapa Goma juu ya kutafuta maisha. Après miaka imenamaliza hapa, tunaenda kutana mafujo ziko zinatokea timpaka hivi make tunaweza sema kungambo za mafujo tunaona ba muyomba wanaingia huku. Après kufika huku tunawazia kose Mungu anaweza saidia batushanjele maisha yenye tunaishi hamo ndani isikwe saa vile maisha tulikuwa naishi hamo ndani njo tena tungali nayo, juu tulikuwa naibiwa matelefone, kutembea unafungiwa, maki hakuna uhuru ya kutembea, uko na shinda kiwanja bila kazi juu ya kuokopa, nikienda hivi kuna sasa tarudia ndakuwa nyanyasiwa na kuna gisi ya kufanya. Sasa tuliona ba muyomba banafika, tunasema Mungu asaidie basi abo basikuwe saa vile venye tulikuwa naishi nabo, tuone kama tunaweza pata amani, maki kinatusumbua ni amani na njala nayo natatuua gisi hatuna amani na njala nayo iko pale na magonjwa nayo iko pale timpaka hivi. Bo M23 siaona ubaya yabo juu siaona mwenye ananinyanyasa na siaona hata mwenye anakuwa nishitula se oh, wewe unaenda wapi? Siaona ubaya yao. Comparaison yenye ndeza fanya mbo mina baona bangali bageni kameme siyayuwa mbo morale yenye banaweza tuchungamo juu wale wao tulikuwa shagawa nabo mekenye niko nalia mie tu ni amani, amani kabisa, nisinyanyasiwe saa vile kawaida yenye ilikuwa kubengine.
Situation yenye niliona mbo ni situation yenye iko calme déjà 5 jours, oui, ni situation yenye iko calme par rapport ya mwaka. Mu 4 jours mi naona situation iko calme par rapport ya mwaka moya na M23 ya Afrika. Mi naona déjà situation iko calme, mais mbo na ka bitendelea iko mzuri mbo na changement yenye iko, mbo changement yenye iko mi naona kwa juu ya uporaji kwanje, kwa juu ya bwizi déjà kunakuwa déjà changement.
Calme comment? Niambie changement bien.
Kwa juu bazamani hao walikuwa na ile simu mkononi kwanja, hayo kabisa, hayo ilikuwa inaendaka franka mposho ilikuwa inaendaka. Mbo mwele changement ya hii 5 jours yenye mi naona mbo niko napita tu kubasoda abo abata niambia kitu, hata niko na sime abata niambia kitu kumkono, déjà mnakiangalia ni changement. Mbo na yenye natuua tu sana kwanja ni njala, kwa juu mwa hii 5 jours mbo hakuna makazi, hakuna makazi tellement que mie niko maçon, mi najengaka siwe kama bose mwa hii situation anaweza uza sima aniite nijenge. Mbo na niko naangalia mbo bikendelea hivi, mimi nakiangalia mbo vitu tu bitakuwa bien, kwa juu kulikuwa batu abapite me bananja pita, ONG zilikuwa zipite zinanja pita, kulikuwa habatia hata na kirai ku barabara, mimi nakiangalia bananja tia madonke na sie bajengai tunayo akose msemene yenye takuya tutanja na sie jenga ya maana tu kwanza ni kazi kwa juu batoto basikufe na njala kumungini.
Tunashukuru kwanza Tunashukuru kupokea wakubwa kufika, lakini tunaomba kitu kenye tunawezi waomba amani, paske hawajali ubinadamu ulikuwa haupo tena. Mtu alikuwa anaanza kufa sawa vile mnyama, hakuna samani, saa yote vilio, saa yote batu wanaingilia wengine wanaiwa, natafuta sanfra kwa jasho, lakini inaenda. Kitu moja kenye tungeambia gouvernement yetu yenye naingia itusaidie kwanza, ili tukue kwanza na amani, kwa kuwa amani kwanza ndio kitu kia kwanza kenye tunaomba batupatie. Na ya pili kwanza, sai shibe yenye tuko mu maquartier ngambo za huku juu hatulali kwanza busiku yote masasi mpaka tuko najiuliza kama butakucha, lakini ya kwanza na kubaka mabinti zetu mama yetu bana babaka, lakini tungeomba hii jeshi yenye meingia ingie mu maquartier fasi yote, ili tuangalie kama tunawezi pata amani, kwa kuwa déjà tuko natembea na wasiwasi. Kwanza mie hapa mtembeza pikipiki ni kuko wakati kwenye mina sitakanyanga, mina ogopa kukanyanga juu ya wasiwasi yenye iko ndani ya maquartier fulani fulani. Ndio tuko naambia hakika batupatie amani, makazi zionekane, kila mtu aendelee na shughuli yake, itakuwa kitu kya kutusaidia. Shia raia hatuna vitu vingi vya kutafuta isipokuwa kwanza amani ndio kitu kenye tunalilia. Asante.
Aujourd'hui, c'est encore, nous pouvons dire c'est mieux, c'est un peu mieux par rapport à d'autres jours. Oui, c'est un peu mieux par rapport aux autres jours. Aujourd'hui, c'est un peu mieux car il n'y a plus le crépitement, il n'y a plus le crépitement des balles. En tout cas, aujourd'hui, c'est un peu mieux.
Nitwa Ana Yalala. Ubwo mbagaze hano mwaka kama njo niko ntabimenyaga neza buno ndi hano ndi kwiyumva ifier, ndi kwiyumva meze neza kubera nsanze bene wacu twari tutesheje cyane, dore twarahunze abagabo bacu. Umugabo wanje déjà, umugabo wanje yari umunde, yari ikirema acitse ukuguru, yabura uko ariruka. Bageze mu nzu abamayimayi baramwica, bicara mukeba wanje. Jewe mbungana n'abasore banje batandatu n'akakobwa kamwe, mbungira muka niyo ndi kutese kama kutesereza, njo mwenye niko natesekea. Njo vile wakati mulipofika hata tukupata chakula tukupata, tukapata amani. Nganje déjà ngwaga inzoga, natinyaga kugenda nimugoroba, barabakaga abakobwa bakabaga abakecuru, ariko buno ndi kuva mu nzu midi ya nijoro ngagenda nganywa akayoga, ngaza ngasindira mu wanje, ngicara ngateka uturengarenga. Ndakindi cyo nzi ndi gushaka amani, muturudishe kunyumba, tubakie tuikale sie wote pamoja na hivi hatufote please, tunachoka Tshisekedi, acha kiti sewi. Ni kweli arantesheje nsize mukaga mu mateso, ndi umukecuru ndazongera kwishakira karyo, dore ngwaye bwaki, nari ndi umugore mwiza mwiza, nsigaye ndi kugenda ndi guhirima na buno mbiritse buno nagwa naraye ndariye mfunyitse umushumi mu nda mbele za Mungu. Kwa kifupi ni ile tunataka njo amani, na amani tuliipata, tutaipata, tulishapata. Narumvaga ngo M23 ndayi data we, M23 ni igisimba, M23 ni biyaye bimeze gute? Igihe nababonye iriyo ndikumbi ni batu sa bengine tena batu ba amani, abo twari turi nabo bibipepo, abo tutazi batubera ibyiza, ndakakubura turi beza, turi kuva nabyibushye umva sinari nabona ikintu, ariko lakini niko na fier, unione niko bien natagase imbeba zandiye, ariko rukungura akagiriseri kubera mfuye mwaba muombi, umukecuru apfuye mu gihugu muba muombi nanatabapa shauri si hakuna. Musitoke muzame na nyendi mugenda muzame twini mugenda turapfa, mwikale tuikale, mama ni munatuua sasa, tuikale.
La démission, je répète, la démission de M. Félix Tshisekedi. Nous constatons avec un grand regret que la gestion de la crise sécuritaire et des affaires nationales sous la présidence de M. Félix Tshisekedi a échoué à offrir les solutions durables en raison de l'incapacité manifeste À rétablir l'ordre et à protéger la population, nous demandons la démission immédiate à M. Félix Tshisekedi. La gestion du pays marquée par l'arrogance, l'orgueil, le tribalisme, l'incompétence totale n'a fait qu'aggraver la situation. Nous sollicitons un leadership plus efficace, capable d'apporter la paix et le développement dans notre pays. Ces personnes sont dans une situation de détresse et ont besoin d'un soutien immédiat pour retrouver leur foyer et commencer une vie digne d'un citoyen congolais. Les nouvelles autorités doivent mobiliser pour faciliter les retours. Les nouvelles autorités doivent se mobiliser pour leur retour et assurer leur sécurité. Amélioration des conditions socio-économiques. Nous demandons également l'amélioration urgente des conditions socio-économiques de notre province. Il est essentiel que l'accès à l'électricité, de l'eau potable et des services de base soient accessibles pour tous et partout. De plus, les taxes et impôts qui pèsent lourdement sur la population doivent être sensiblement réduits afin de soulager les citoyens qui luttent pour subvenir à leurs besoins quotidiens. 4. La réforme de la coopération internationale et la gestion de la sécurité. La présence de la SADC, l'armée burundaise et la MONUSCO dans notre région a montré des résultats insuffisants et peu efficaces face à l'ampleur des défis sécuritaires. Nous demandons le départ de ces forces. Nous refusons toute autre forme de sous-traitance de la sécurité du Congo. Là, je voulais introduire un mot en disant, quand les frères se font bagarre, un voisin n'a pas de place. En conclusion, nous appelons à une prise de conscience collective et à des actions concrètes pour restaurer la paix, garantir la sécurité et améliorer les conditions de vie des habitants du Nord Kivu en particulier et de la population congolaise en général. Monsieur Félix Tshisekedi doit mettre de côté son arrogance et son orgueil et faire passer l'intérêt du peuple congolais avant ses ambitions personnelles, afin de donner une chance réelle à la paix et à la reconstruction de notre pays, Congo démocratique. Nous espérons que ce message sera entendu et que des mesures seront prises en urgence pour apaiser les souffrances de la population congolaise. Ainsi est fait à Goma le 31 janvier 2025. Le représentant de la population du Nord Kivu et des déplacés, la société civile et la jeunesse, Monsieur Julien Bulambo Nyamatomwa. Je vous remercie.
Jina langu Benjamin Monima, ninakuwa secrétaire exécutif wa M23, pia secrétaire permanent wa AFC M23. Tunasema sisi tunapinga, tunataka kila mkongomani aishi ndani ya nchi yake kwa salama, apate usalama, asishinde iko natembea banatia barrière 10 kama vile alivuka mipaka 10 ya nchi. Watu ambao walimiliki silaha, kwani wanabeba silaha, wanaona telefone nzuri wanabeba, kitu ya samani wanabeba, kwani anamiliki silaha peke yake. Mkongomani alikuwa tena na nafasi ya kusema neno, hata kulala ndani ya nyumba yake aliogopa. Ile yote chama yetu ya AFC M23 imesimamisha. Mumepata habari nyingi. Popote tulienda tunagomboa raia wetu wanaishi na usalama. Barrière zote zimetoka. Tunasikilizana?
Na nyinyi hapa Goma hamutaona barrière moja ambayo inakusimamisha kusudi ikuombe carte ama ikuombe pesa. Kitu ingine tutawaomba nyinyi wakaaji wa Goma, ni nyinyi wenyewe mutakamata usalama wenu kwa mikono yenu, pamoja na viongozi, pamoja na jeshi letu ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ni jeshi ya raia, c'est l'armée du peuple. Pamoja tutaungana mkono kama vile nchi zingine, population na jeshi wanaungana mkono kusudi usalama wa kweli udumu. Tunaelewana? Leo hii si muko nasinzia sasa? Hiyo ambayo muliona zamani hamutaona tena. Kitu ingine ya pili, kabla tunawaletea usalama, tunataka wakongomani wote waishi ndani ya umoja. Tunataka wakongomani wote wakuwe réconciliés, tuishi ndani ya réconciliation. Bila umoja hakuna maendeleo. Sisi tuna namna tunatumika, tunaweka mkaaji, tunaweka population pa nafasi ya kwanza. Viongozi wanakuwa watumishi wa kwanza wa population. Hamutaona mtu mwenye atakunyanyasa hapa. Milango ya mabureaux zote zitakuwa wazi hapa kwenye munafika, hakuna mtu atakana wakataza kuingia. Ukatafuta kuona coordonnateur wa chama utamuona, ukatafuta kuona vice coordonnateur utamuona, ukatafuta kuona kiongozi wa jeshi General Major Sultani Makenga utamuona. Kila kiongozi ambayo unatafuta uone, mulango iko wazi kusudi mukaaji ajiteteye. Hatutaki tena tangu leo kukue watu ambayo wanajiweka pa nafasi ya kwanza kusemea wengine. Ni kusema kila mkongomani iko na wajibu ya kuomba audience na kuona kiongozi kama iko na shida, ili kiongozi atatue shida yake. Tunasikilizana? Hiyo vitu ya kusema mtu moja asemee waganga, mtu moja asemee wa mama, uwe ule mtu moja asemee wa motard, tunaacha hiyo. Tunataka motard kama iko na shida, président wa motard ndio akuje na motard mwenye iko na shida amutetee. Tunaelewana? Kama ni mchuruzi wa pale Alanine, mama mwenye anauzisha mavieti anakuwa na shida, anatafuta presidenti wa commerçante wa vieti na ule mama wanakuja naye kuona kiongozi ambaye anataka. Tunaelewana? Hapana watu kutafuta kupitia kwa majina yenu ili kesho kesho yake wageuke wa député kisha wakuje kuwanyanyasa. Tunaelewana? Ni kusema mulango iko wazi kwa kila Mkongomani.